Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Tumeeleza kuwa mtu mwenye kufanya ibada ya haj ana sampuli tatu za kutia nia. Swali, je, mimi ambaye kwamba natoka Kenya, natoka sehemu za East Africa, ni njia gani bora ya kufanya kwangu mimi? Inshallah, kama tulivyosema, kuna ifrad, kuna tamattu, kuna haj, kuna qiran. Mimi ninayetoka huku kwetu Kenya, bora kwangu mimi kufanya tamattu kwa sababu wengi wetu waanza na Makka. Ikiwa utaanza na Makka na utafika Makka mapema, bora uanze na umra kisha ndio ufanye haj ambayo itakuwa hiyo ni njia ya tamattu, kwa sababu ukisema utaanza na haj moja kwa moja na umfika Makka mapema tarehe 1 Dhulhijja ama tarehe mwisho za mwisho Dhulqaada, utakaa na ihram yako na ujiepushe na mambo ya haramu kwa muda mrefu ambao itakuwa ni dhiki kwako wewe ikiwa hutoweza. Kwa hivyo bora uanze na umra kwanza. Ukimaliza umra, ukishanyoa, utakuweza kuvaa nguo zako, utaweza kuoga, utaweza kulala mke wako. Usubiri mpaka tarehe 8 ya Dhulhijja ama tarehe 9 uende Arafa, ndio utakuwa imekuwa wepesi kwako wewe. Yule ambaye kwamba ataanza na Madina kwanza, aweza ule bora akae Madina mpaka karibu za tarehe za haji zikifika tarehe 7 8, atie nia ifrad, ndo aende zake kwenye Makka na aanze na Arafa na amalize, kisha baada ya kumaliza haji yake atafanya umra. Kwa hivyo yule ambaye kwamba yuenda Makka kuchelewa, bora ifrad. Yule ambaye aenda Makka mapema, bora afanye tamattu, na itakuwa wepesi kwake yeye. Kisha namna ya kutia nia, mtu anaitia nia kama yuanza na umra, kama toka tamattu atatia nia ya umra akitoka hapa, akifika miqat fani ya Lamlam atatia nia nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ama aweza kusema labbaik allahumma umra. Hatotia nia ya haj ikiwa yuatoka hapa na nia yake kwanza ni umra. Akienda Makka akishafanya umra yake akimaliza, atafanya umra ya pili akitaka fanya umra nyingine. Siku ameamua amefika yuenda zake haj, yuenda zake Arafa siku tarehe 8 ama tarehe 7 jioni, aenda zake aenda Mina, kisha aenda zake Arafa. Hapa ndo atatia nia ya haj, nawaitul haj. Kwa hivyo watu wengi wakosea, watoka Kenya watia nia ya haj na yeye wafanya tamattu. Kwa hivyo wataka kama wafanya tamattu, you start uanze na nia ya umra ukitoka Kenya. Ukifika Makka umalize umra yako kama ya kwanza ya pili, siku uenda zako Mina ama Arafa, wataka kwenda kuanza haji yako, ndo utatia nawaitul hajj wa ahramtu bihi llahi ta'ala, ama sema labbaik allahumma hijjatan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.